Hata katika wakati ambao unakwenda kutufundisha, tunaomba ukaseme nasi kwa namna ya kipekee kabisa. Nami mtumishi wako nisiyestahili, niko mbele yako. Mimi nimetoa tu tayari wangu, kinywa na pumzi yangu ninaomba ukaitumie wewe kama ulivyoipulizia ndani yangu, na mwili wangu kama ulivyouumba, ninautoa kwako. Naomba ukawahudumie watu wako wapendao kama vile upendavyo. Roho Mtakatifu unayeweza kufundisha, hata ningekaa kimya, unaweza kufundisha mtu ambaye anakusikiliza. Naomba uendelee kufundisha kwa namna ya ajabu kabisa na ya siri kabisa mioyo yao na maisha yao pia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini na kushukuru. Kila mwenye pumzi ajitahidi aseme amina kubwa. Anaweza kaongeza sauti zaidi, sema amina. Aha, namsikia kama mshindi mmoja tu kwa mbali, sijamsikia vizuri. Aseme amina. Aha. Anatafuta mwanaume mmoja jasiri sana ambaye ni mwakilishi wa Mungu. Nilisikia mafundisho aliyokuwa anafundisha mwalimu pale kwamba mwanaume ni mwakilishi wa Mungu. Namtafuta huyo mtu kwa nguvu kabisa aseme amina, mwenye mamlaka ndani yake. Basi makofi mengi kwa ajili ya kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Okay. Unaweza kukaa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ya basi namtukuza Mungu. Mimi binafsi miujiza huwa sio lazima na wengine waione, ni kwangu mimi mwenyewe. Hata hapa kuna muujiza kwa sababu kuna mtu mmoja namuona na ni mara ya kwanza kumuona. Huu ni muujiza kwangu. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu. Na hata kama uko hapa hujawahi kuniona, wewe jitahidi tu uone ni muujiza. Hata kama imani na goma goma, wewe amini tu kwamba ni muujiza. Kwa sababu tusiposhukuru katika midogo, mikubwa yenyewe iko wapi na tutaipateje? Na Mungu ametupa siri kwamba siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 sawa na siku moja. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama ametufunga hivi kwamba ni indefinite. Sasa utakuja lini huo mwingine mimi sijui. Mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya huu ninaouona siku ya leo. Mtu mmoja anisaidie kumpigia Mungu makofi. Okay. Jina langu au kwa lugha nyingine watu wasemaga majina yangu, lakini tafsiri hiyo inaitwa Mwalimu Ivan Kibiki. Nimetokea parokia ya Makabe, dekania ya Mbezi. Na sikumbuki kama siku gani niliwahi kufundisha kufanya huduma gorofani. Ngoja nikumbuke vizuri. Ya, hii ni mara ya pili, kwa hiyo nao ni muujiza mwingine. Na ilikuwa gorofani juu kama leo, kwa hiyo na huu nao ni muujiza mwingine. Namtukuza Mungu pia na najiona mwenye bahati. Lakini pia naamini kwamba nazungumza na watu waliobarikiwa sana. Kwa hiyo nikikaa na watu waliobarikiwa hata mimi nabarikiwa pia. Basi tunamtukuza Mungu kwamba ametupa nafasi ya kuzungumza kama wanaume. Na namshukuru sana Mwalimu Pasco, Mungu akubariki sana kwa siku tatu. Nimepata nafasi leo ya kusikiliza na mimi eneo la kwangu kwa kweli nimebarikiwa. Unajua dunia ni kama vile ilifika mahali ikajaribu kama kututenga hivi wanaume. Utakuta wanawake wana vitu vingi sana, uwezeshaji wa wanawake, sijui naona kitchen bathroom, sisi siku hizi naona tunazituka na nini? Big part. Okay. Kwa hiyo wakawa na vitu vingi sana, wakawa sijui wakaonekana ndio wanahitaji sana. Sasa sisi inawezekana na sisi mentality yetu kwamba tunaweza sana, tukajisahau kwamba hatuhitaji sana. Mwisho wa siku tutajikuta uelevu mwingi mbele nini? Kisa. Yeah. Uelevu mwingi unaweza ukajifanya unajua sana, alafu baadaye kumbe ukapotea. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hata sisi tunahitaji sana. Hata kukaa namna hii tunabadilishana mawazo, tunapeana mbinu, tuingie wapi, tutokee wapi. Sasa bahati mbaya pia Mwanaume namna alivyoumbwa hayupo emotional sana. Kuwa emotional faida yake, emotional maana yake unaweza kulia kirahisi, ukacheka kirahisi, ukaongea kirahisi. Unaweza kuona kitu tu kinakukera, mwanamke ana uwezo wa kwenda mahali akamimina tote kwa njia ya umbea tu, kwamba amemwambia nani yeye hajui, lakini ili mradi amani ya moyo wake iwepo. Sasa wanaume hilo hatuna. Kwa hiyo mara nyingi tusipokuwa na mahali pa kufundishwa na mahali sometimes pa kutoa, unaweza kujikuta. Ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba tunakufa mapema. Inawezekana haya yanachangia, kwa sababu mwanaume stress zake kwanza haziwezi kuonyesheka kirahisi, lakini anazo. Usika anazo, lakini anakufa kiume. Anaenda hivyo, jogoo hafi kwa utitiri, lakini unauaga. Hafi kwa utitiri, lakini unamdhoofisha. Kwa hiyo ni kitu chema sana ukiona Mungu anaandaa semina kama hii, maana yake anamwandaa mtu. Kama yupo kijana, maana yake anaandaliwa ili aje awe mwanaume bora kabisa kuliko wanaume ambao wameshafanya makosa. Na kama kuna mwanaume, nashukuru sana kwamba hamna mzee, wote ni vijana kabisa, tuna matumaini. Hebu mpe Bwana makofi kwa sababu kuna wanaume tunaandaliwa hapa. Amina. Basi mwalimu alizungumza sana habari ya nani, asili ya mwanaume na vitu vingine. Akazungumza point moja kubwa sana ambayo nami nitaanzia hapo hapo kwamba mwanaume ni mwakilishi wa Mungu. Mwanaume ni mwakilishi wa Mungu. Yaani maana yake alipo mwanaume, maana yake na Mungu anatakiwa automatically awepo alipo mwanaume. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa nini nasema mwanadamu? Ni kweli palikuwa na uwakilishi wa jinsia mbili, lakini wa kwanza kuumbwa alikuwa ni mwanaume. Maana yake yule mtu ambaye alitoa picha na Mungu akaanza kufanya evaluation kwamba yes, ni vema, alikuwa ni nani? Mwanaume. Halafu sisi sasa tuseme jaribio kwa sababu yeye ni Mungu akoseaje. Lakini alipoona jambo lile ni jema, ndipo akaanza akachukua kwamba lazima awe na msaidizi, akatoa ubavu. Manake tunaposema mwanaume ni mwakilishi wa Mungu, tuna uhakika, tuna evidence nyingi, na ndio maana Mungu anaitwa Baba, halafu na mimi naitwa Baba. Na mpaka leo hata tuombe vipi, kama kina mama mtaomba sana, sijui kama itakuja kujibiwa apatikane Mungu mama, lakini Mungu anaitwa Baba. Kwa hiyo Baba maana yake Baba asili yake ni Mungu. Na mwalimu alizungumza, alitoa somo fulani, alinukuu kutoka Efeso sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 15. Mtume Paulo anaposema napiga magoti kwa Baba, kwa Mungu Baba mwenye asili ya ubaba wote wa mbinguni na wa duniani. Maana yake ubaba wote asili yake ni nani? Ni Mungu. Hakuna asili nyingine. Napiga magoti. Juzi kati hapa kuna somo fulani nilitoa mtandaoni na kwenye grupu fulani la kina dada waliniomba niwape semina. Nikamwambia kupiga magoti. Sasa kuna kitu nilikuwa nazungumza sana, nimejikuta nazungumza karibu mwaka huu mzima kwamba jinsia ni taasisi. Jinsia ni taasisi. Usije ukatarajia taasisi unayoidharau alafu itakuja kupa matokeo. Never. Jinsia ni taasisi. Maanake unapomwona mwanamke ni taasisi ya wanawake. Usitarajie kumdharau mwanamke A alafu kaenda kutafuta heshima kwa mwanamke B. Usije ukatarajia kumdharau mwanaume A alafu ukatarajia heshima kwa mwanaume B, kwa sababu wanaume ni taasisi, wanawake ni taasisi. Tumsifu Yesu Kristo. Spiritual na emotional, si kihisia, iko hivyo hivyo. Wewe fuatilia. Kihisia, kiakili, hata kiroho iko hivyo hivyo. Unapomwona mtu wa jinsia tofauti, mheshimu, mpe heshima zake, kwa sababu unapanda mbegu ambayo itakwenda kuvuna sehemu fulani, kwa sababu ni taasisi. Sasa Mtume Paulo anaposema kwamba napiga magoti kwa Baba, kwa Mungu Mwenye asili ya ubaba wote. Maana automatically kwamba mtu ni sasa pale mtu anafundisha kwamba mwanamke manake anapomheshimu mwanaume anamheshimu mmiliki wa taasisi ambaye inasema kwamba napiga magoti kwa Mungu Baba mwenye asili ya ubaba wote. Maana sasa ile ilikuwa fundisho la wanawake kwamba unapomheshimu mwanaume unaheshimu taasisi ambayo taasisi hiyo msimamizi mkuu ni baba mwenye asili ya ubaba wote, ambaye sisi tunaitwa baba si kwa jeuri yetu, yupo mtu anayeitwa baba. Kwa hiyo maana yake ukimheshimu baba huyu unamheshimu baba wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni taasisi. Kwa hiyo jinsia ni taasisi, ni taasisi tunaishi. Mimi nimefanya hata baadhi ya practical namna unavyoweza kumheshimu mwanamke nini, yani inaenda vile vile, utapata matokeo yale yale. Na kuna kaslogan fulani wanasemaga napohubiri, nasemaga utakula ulikopeleka mboga. Nisaidie kumwambia mtu utakula ulikopeleka mboga. Yeah. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Yeah. Sasa nilitamani tuzungumze somo langu, kichwa cha habari, tabia za mwanaume anazorithi au alizorithi kwa Mungu au anatakiwa azirithi. Inaweza ikawa sawa tu. Tabia za Mungu za mwanaume anazorithi au anatakiwa azirithi kutoka kwa Mungu. Niliandika hapa tabia chanya, lakini nikaona kwamba neno chanya linaweza likafinya uwanja wangu wa kufundisha, kwa sababu zipo nyingine huwa zinaingia hata kwenye uhasi, sawa, zikaonekana kana hasi au zikatafsirika kama tabia hasi, lakini ni za Mungu. Tutaenda huko mbele tutaona, sawa. Na bahati nzuri kuna kina mama hapa nao nafikiri inasaidia pia. Unajua, nilikuwa naongea na kiongozi mmoja nikamwambia leo, nikamwambia kwa nini mnawanyima kina mama? Utamwambia kitu atazaa mtoto wa kiume. Leo hii tunafundishana hapa kwamba sisi tunamwakilisha Mungu. Kweli tuna makosa, lakini kama ashumu kwamba inawezekana tulikosa, tutakapobadilika nani atanufaika? Je, kuna mtu amejiandaa na mabadiliko? Anajua huyu mwanaume anayeishi naye ni nani? Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo inaweza ikamsaidia hata mtu hapa, hata kama ni mwanamke akapata amani kwamba na hata linapomshinda akimbilie wapi. Sijui kama mnanielewa. Nitawapa baadhi ya shuhuda hapa iliwahi kutokea. Sasa tabia ya kwanza ni tabia ya uumbaji. Tabia ya uumbaji ambayo mwanaume automatically anairithi kutoka kwa Mungu. Tabia ya uumbaji tutaongea hapa. Tutaambia sasa huwa anaanzia wapi? Anaumbaje mwanaume? Yes, huwa tunaumba, sawa. Na mwanaume unatakiwa uwe na tabia ya kuumba. Tabia ya uumbaji inawezekana ikawa ni neno gumu kidogo kwa Kiswahili, lakini Kiingereza kuumba ni nini? Tumia neno gani? Creation. Creation, creating, creativity. Si ndio? Creativity. Tukitaka kudefine creativity kwa Kiswahili ni ubunifu, si ndio? Maana yake unabuni, unafanya kitu ambacho hakijawahi kuwepo, si ndio? Kama alivyofanya Mungu, aliumba kitu ambacho hakijawahi kuwepo, na mwanadamu naye akiwa creative ana uwezo wa kufanya kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Sasa hii tabia, maana yake mtu ambaye yuko connected na Mungu automatically huwa anakuwa nayo. Anakuwa nayo, ndio. Yaani hawezi mtu ambaye amejiconnect vizuri na Mungu, hasa na Roho Mtakatifu, alafu ashindwe kuwa creative. No, hajawahi kutokea. Ashindwe kuwa creative. Yaani ukiona hata unaishi muda mrefu sana, creativity, spirit ya creativity ndani inaondoka, lazima ujiulize, who is this Holy Spirit? Who is this Lord? Ndio maana nasemaga sana nikifundisha somo la Roho Mtakatifu kwa vijana, napataka kidogo hata kuumia nikikuta kijana amepungukiwa mipango. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 nasema, Itakuwa siku za mwisho, sio anasema siku za mwisho, anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, nao vijana wataona maono, alafu wazee wataota ndoto. Nini maana ya kusema wataona maono? Maana yake vijana, maono sio yale ya kumwona mchawi, sawa? Maana watu kizungumza kiroho sana tunafikiriaga kwamba tunaishiaga hapo, nimeomba, nimeonyeshwa mtu fulani na mapepo. No. Maono hapo sema vijana wataona maono, maana yake wakijazwa Roho Mtakatifu wataiona Tanzania ya kesho inafananaje, wataliona taifa la kesho linafananaje, wataiona teknolojia ya miaka 10 ijayo inafananaje, wataona maono. Yaani watakapojazwa Roho Mtakatifu, the future ya hii dunia wataanza kuiona, na kaa wanaomba, alafu wanaona, wanaliona gorofa mahali fulani, wanauona utajiri mahali fulani, wanajiona wao wenyewe ni akina nani. Kuna mtu anasoma anajiona yuko Ikulu, anajiona yuko bungeni, anaona anamiliki kitu fulani. Wataona maono, vijana wataona maono. Alafu potelea mbali, Biblia inasema potelea mbali wazee wataota ndoto kwa sababu watakuwa wamelala, lakini vijana kwa sababu hawajalala wataona maono. Yaani kesho, kesho ndio inaitwa maono, vision. Vijana wataona maono. Yaani ukiona kijana kama unaishi sana kiroho, naomba sana Mungu, lakini haupo, hautuonyeshi kesho yetu itakuwaje, kwa kweli unatudhulumu sana. Yaani kama Mungu huwa hakuonyeshi kesho ya Tanzania, kesho ya kanisa Katoliki, kesho ya Karismatiki, kesho ya dunia, kwa kweli nenda kamwambie Roho Mtakatifu, mimi nimesahaulika wapi? Mimi nimesahaulika wapi? Niko katika ulimwengu upi? Nina nini mimi? Kuona kesho. Sasa hapa anaposema roho ya uumbaji, kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka 35. Yeah, niko mwanzo kumbe. Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka 35. Anasema hivi: kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote, na wenye kuvumbua kazi za werevu, na wenye kuvumbua. Kuvumbua maana yake ni nini? Kufanya kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo tunapo amewekeza kwenye akili. Maagizo mengi sana anamwambia mwanaume akili, akili. Na mwalimu jana alizungumza pia kwa habari ya akili kwamba akili huwa inaathirika vipi, huwa inakwama wapi, inastaki wapi. Ndio maana mwanaume jitahidi sana kuilea akili, si tukakubali akili ikafeli hata siku moja. Ukifeli akili, maana umekufa wewe na mke wako na watoto wako na wajukuu zako. Ndio maana Biblia inasema mtu mwerevu anasema huacha mali kwa ajili ya wanawe na wajukuu zake, sio? Ni mithali ngapi? Maanake akili. Ndio maana kama mwanamke uliyeko hapa, jitahidi sana yani kuilea akili ya mwanaume, usije ukamfanya mwanaume awe na stress, unaua taifa. Yaani akili ya mwanaume ikisizi, taifa linaangamia. Kwa hiyo uumbaji, spirit ya uumbaji ni sifa ambayo Mungu mwanaume ameichukua kutoka kwa Nani? Kwa Mungu. Usiniambie kwamba inawezekana bado nastaki kwamba habari ya uumbaji ni Mungu peke yake. Mungu hajawahi kuumba ndege hata siku moja. Hata chuma tuone kimenyoka pale, Mungu hajawahi kuumba. Ila aliumba ardhi, alafu mwanadamu akavumbua kwamba kwenye ardhi kuna kitu gani? Alafu akapata zile elements kwamba hiki kinaitwa chuma, naweza kuunganisha nikafanya hivi. Alafu baadaye alipoliangalia anga akasema humu kuna kitu kinaweza kapita. Mungu aliumba anga akamaliza. Kwa hiyo spirit ya uumbaji sio kwamba tunamkufuru Mungu, tunahitaji na inatenda kazi hata sasa. Kwa hiyo meli, Mungu hajawahi kuumba meli hata siku moja. Tulizane, magorofa haya nani aliwahi kuumba? Mungu aliwahi kuumba? No, aliumba ardhi, aliumba vitu, aliumba nini tuseme, aliumba resources akaiacha, kamwachia Adamu. Na Adamu akamwambia toa hata majina wewe mwenyewe. Mungu hajawahi kuita hata hii inaitwa microphone, kwanza haikuwepo. Yupo muumbaji mmoja alipokaa akatulia, akili kaanza kuwaza, yes, tukifanya 1 2 3. Kuna mtu mmoja anaitwa Archimedes. Sasa yeye alikuwa hajajaza Roho Mtakatifu. Sijui alikuwa anaombaga mimi sijui. Akasema, akaanza kupiga hesabu. Mass per unit volume it will be something, yes. Nitakuja hivi nikitengeneza sindano inazama kwenye maji, lakini nini? Piga zake hapo, akafanya majaribio. Yes, tunaenda Zanzibar, tunapanda boti, tunaenda, hakuna shida. Mungu aliwahi kuumba boti? Unaweza kufika mahali tukasema kwamba Mungu alipoumba vitu vilikuwa hata havipendezi kama sasa hivi vinavyopendeza. Yes, vilikuwa hata havipendezi. Hata sisi wenyewe, mwanadamu aliyemuumba Mungu alikuwa hapendezi kama sasa hivi. Sasa hivi anavaa suti, Adamu alikuwa hana suti. Nini? Uumbaji. Uumbaji. Akina dada anapendeza sasa hivi, zamani haikuwa hivyo. Nini? Creativity. Sasa mwanaume, sifa hii haitakiwi iondoke hata siku moja. Haitakiwi iondoke hata siku moja. Na bahati nzuri au mbaya, tunaishi na watu ambao yani wanatakaga vitu vipya kila siku, vipya kila siku. Yaani hata neno la kupenda wanatakaga jipya kila siku. Sijui kama kwamba nilikwambia juzi umefeli. Wanahitaji yani creativity every time, new idea. Yaani kila kitu. Ndio maana sasa tukienda hata kwenye neno la Mungu kwamba mwanaume anatakiwa kila wakati hata tafsiri atafakari neno la Mungu, kwa sababu akili yani ndio mtaji mkubwa wa mwanaume. Na kuna mtu mmoja aliwahi kusema an idle mind is what? Malizieni sasa. Mimi mwenyewe ni graduate from one tu, hata hapa ni miujiza. An idle mind is a devil's workshop. Akili ikiwa tupu ni karakana ya shetani. Akili ikiwa tupu. Ingekuwa labda ni mwanamke, mwanamke anaweza kusema moyo ukiwa mtupu, kwa sababu hazina ya kiroho, hazina ya maisha yake. Mwanamke wewe mpe moyo wake uwe safi tu, hana shida, mtaenda nayo mbali mrefu tu, yaani wala hana shida, wewe lea tu moyo wake. Na bahati nzuri Mungu ametupa pia, ametupa mwanaume mwenye sifa ya mwanaume, anajua sana kukea moyo wa mwanamke. Lakini mwanaume moyo wala sometimes haona hata shida. Akili kwako, yani kama huwezi kulisha akili, huwezi kuisumbua akili, akili yako haina ubunifu, yani haiko connected na Mungu muumbaji. Yeah. Jamani, kwanza ni wangapi ambao, wanaume wangapi ambao walikubali kabisa kwamba wao ni wawakilishi wa Mungu, yani mabalozi kabisa wa Mungu? Wako wapi? Achana wale waliokataa, wale ambao imani zao zimegoma, tutawapitia tunaporudi. Waliokubali, hebu punga mkono namna hii. Yaani kama kweli akili yako, kama imani yako imekubali kwamba wewe ni mwakilishi wa Mungu, lazima kazi ya uumbaji ipitie ndani mwako, na ni asili. Vitu vingine huwa vinafanya kazi hata automatically, hata bila kuomba, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotuumba. Ubunifu mwingi sana utakuta wamefanya wanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata ukiingia kwenye familia, ukiona idea, ukimkuta mwanamke mnyenyekevu, hata anavyokupa idea Anakupa kwa akili ya upole, alafu na wewe mwenyewe. Sasa asili ya mwanaume sometimes anajifanya kama sio yeye vile. Anajifanya kata kata fulani hivi. Kumbe amekubali ili ionekane kama yeye ndo amelianzisha vile. Yes, ndio asili. Ndio asili. Vitu vingine ni asili. Unaweza hata ukisema, yani hata mwanamke uliyepo hapa hata uombe vipi, kuna vitu havibadilikaje. Havibadilikaje hata siku moja. Mfano useme kwamba issue ya kuomba msamaha kirahisi. Yaani hiyo ni nature. Sasa sikufundishi hiyo na kumwimbia mwanamke, sio wewe, sawa? Kwa sababu yuko hapa. Yesu, mbona muulize hata Yesu, Yesu amepotea siku tatu. Yesu amepotea siku tatu. Mama analia pale, tumekutafuta siku tatu. Asemi samahani, kwa nini mnitafuta? Kwa nini mnitafuta? Kwa sababu nini? Ni mwanaume. Yaani ni nature, sawa? Kwa nini kunitafuta? Hamkujua. Mwanaume. Sasa sio nyinyi, sawa? Sio nyinyi. Ila kwa faida ya wanawake inawezekana anaye nyumbani yuko hivyo. Mwanaume anaweza hata kukugeuzia kosa. Wala usilalamike, asili, nature. Nature ile, yani sasa kama Yesu hakukiri kosa kusema samahani, sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Hakusema samahani. Samahani kweli najua nilipitiwa nilijisahau. Kwa nini kunitafuta? Mwambie mwenzako, kwa nini kunitafuta? Kwa nini kunitafuta? Ya, hii naizungumza kwa sababu sitarajii kwamba kuna wanaume hapa ambao bado wako kwenye level za kupotea siku tatu alafu waje nyumbani waseme Biblia imeandika Yesu asema kwa nini kunitafuta, lakini ya hiyo sitarajii kwamba ipo, lakini Yesu akasema kwa nini kunitafuta? Kwa nini kunitafuta? Na sometimes ndio maana kuna vitu fulani hata unyenyekee vipi, hata upondeke mpaka mwisho, mwanaume atakuta kuna wakati yani kuna kanecha tu kamekuja, hicho kitu sitaki, nimesema sitaki. Hata kama umekubali mara tatu. Naambiaga nani kina dada, naambiaga wanaotafuta wachumba, naambia ukiona mwanaume kila ukimuomba hela na shida fulani, amesema hii hapa, kila siku, kila wakati ukikohoa tu hii hapa, achana naye, wewe sio mwanaume. Ndio. Kwa nini? Anaweza kawa yuko hapa akamwambia ndio, sawa, nimekuelewa, nitafanya fanya mipango alafu nitakupa. Ataenda utamkumbusha, sio kwamba haipo. Nakumbuka, hamna shida. Alafu baada ya muda ataitoa, atakupa. Kwa sababu ni nani? Ni mwanaume. Ni mwanaume. Mwanaume hayuko vizuri sana emotional. Yaani kwamba ahemke tu alipuke kama ulivyolipuka. No. Yeye anatumiaga akili, atachuja kwanza, what is it, what if. 5 jumlisha 5 ngapi? 23, 10, si ndio? Ili kwamba yani ukiona wamesema kila wakati, yani wewe utakufa, na yeye anasema kweli nakufa. Hamna mwanaume hapo. Hamna mwanaume. Atapozi kwanza. Atapozi kwanza. Ndio maana Mama Maria anamwambia Bwana, hao watu wameishiwa. Akasema mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijafika. Kaenda tu kwa upendo tu, kwa huruma tu. Kuna tabia za asili za mwanaume. Sasa hii ya uumbaji, hii ya uumbaji, yaani ni kama homework yako mwanaume. Uumbaji, ubunifu. Ubunifu kwenye familia. Yaani ukiona mipango inafeli hakuna ubunifu. Maana narudi kwa Mungu kwenye asili. Mungu, hii nini? Mimi mwenyewe nilipogundua hiki kitu, yaani nikiona hata performance yangu kwenye familia kuna vitu vinanishinda, hata nadharaulika. Naendaga kumwambia Mungu, ubaba wako uko wapi? Mbona najihisi kama umepotea potea, siheshimiki. Sauti yangu, uzito wa sauti yangu mbona haupo? Imeenda wapi? Mimi wa kupigwa pigwa mikwala na mke wangu, watoto wasiniheshimu kwa sababu mimi tabia ya kujitambulisha, kwa kweli kujitambulisha tambulisha mimi hapana. Hii ya kujitambulisha mimi ndio mwanaume ndani, hapana. Si wanajua, kwani hawajui? Nani asiyejua? Ni shida tu, yaani ukiona najitambulisha tambulisha mimi ndio mwanaume ndani, ni shida tu. Kuna mahali ambako sawa, watu wote wanakujua mle ndani, wewe ndio mwanaume.
Wewe ni baba, sauti yako ni nzito kuliko wengine, na unavaa suruali peke yako, wala huna haja ya kujitambulisha. Kuna mahali pamefeli. Mimi ndio maana hamna haja kupiga mikwala. Mwambie mwenzako acha kupiga piga mikwala bwana. Maana kuna mahali pamemisi. Kuna mahali wanaume ile heshima, virility kwa Kiingereza wanaitaka. Wasomi najua mko hapa, virility, ile virility inakuwa imeondoka, kuna kitu kimepungua, na ni anointing, ni special anointing kama hujui. Sasa wewe tafuta upako wa kuhubiri majukwani, tafuta upako sijui wa kuimba, upako wa kuwa mwanaume, nguvu ile ya kuwa mwanaume mbaba kweli kweli, ambaye kweli mimi nafanana na Mungu kimamlaka, na nikisema na by the way sikosei. Sikosei. Makosa madogo madogo yanayonidhalilisha siyataki. Unaweza kuyakataa. Siyataki makosa yanayonidhalilisha, lakini sauti yangu iwe na uimara, iwe na kibali. Mimi ni baba, sio baba nusunusu. Mimi ni mwanaume kweli kweli, ndevu ninazo, kila kitu cha kuqualify kwa mwanaume ninacho. Nini? Akili ya kubuni vitu vya kiume iko wapi? Iko wapi? Kuna upako, na Mungu akakupe upako kwa jina la Yesu Kristo, akakupe upako wa kuwa mwanaume. Hatufundishani theory, tunahitaji Mungu pia aachilie nguvu, na naamini kwamba Mungu atakwenda kuachilia nguvu kwa mwanaume mmoja hapa, atakwenda kuheshimika, sio tu kwa mke wake, sio tu kwa watoto wake, hata kwa dada zako. Hata ukikaa mahali uonekane mwanaume. Mwanaume ukiambiwa utoe mawazo, toa mawazo in creative way, kwamba huyu mtu kweli kuna Mungu ndani yake ambaye anaweza kuumba. Tunamsikia mwanaume, nimemsikia mwanaume akisema wazo lake limeumba kitu fulani. Usifikiri sasa tatizo, sijui kama uliwahi kumfuatilia Yusufu kitu alichokuwa nacho. Tatizo yani kilichompeleka ikulu haikuwa kutafsiri ndoto. Yes. Ndoto ilikuwa swala la kiroho sana, linahitaji mtu awe na maombi, uwe na karama, si ndio? Akatafsiri ndoto hiyo ya kawaida sana, sisi wote tunaiweza, wengi tu charismatic tunaiweza, ila ile ya pili akakaa akaanza kupanga mipango ya ikulu. Hajawahi kwenda, hajawahi kusomea siasa hata siku moja, hajui hata serikali, mfumo wa serikali ya Misri ilikuwaje, lakini akaanza akasemaje? Akasema sasa nashauri hivi, nashauri tengeneza, andaa wakuu wa mikoa wenye akili, sawa? Na alisema wenye akili, si ndio? Andaa watu wenye akili, labda mkoa wa Iringa weka mtu fulani, mkoa wa Arusha weka mtu fulani wenye akili ambao watakusanya chakula ili taifa lisiangamie na njaa. Tafute watu wenye akili. Alichosema Farao akasema, tupate wapi tena mtu kama huyu? Maanake alipopiga hesabu akasema wale watu wenyewe hata kwenye baraza la mawaziri kuna mtu kweli mwenye akili kama huyu? Sio raia wa Misri, ni mkimbizi tu, ameenda pale, alafu ametokea gerezani, na inawezekana hata mapele ya chawa yamo, maalama ya kunguni ya kung'atwa na kunguru yamo, lakini kajamaa kakasema, weka fanya hivi na Mheshimiwa Rais. Yani hata kule kutetemeka hakupo aisee. Nikisomaga pale mahali wanatamani, yaani nimeitwa Ikulu leo nikawa kosa takatifu, sirudi tena nyumbani. Bwana wewe, sifanyi mchezo bwana. Yaani siku moja tu kosa takatifu, Yusufu akurudi aka create kitu fulani. Maana yake akaiumba miaka 14 ijayo ya dunia nzima. Ile ndio inaitwa roho ya uumbaji ya Mungu. Maana yake Farao akaona namna ambavyo Yusufu ameiumba miaka 14 ijayo, kwamba ameshapata na picha kwamba taifa litakuwaje, serikali itakuwaje, watu waweje, maisha lifestyle itakuwaje, watakuja wageni kutoka mataifa mengine. Ameumba kila kitu kwa miaka 14. Bwana akakupe huo upako wa kuumba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes, roho ya kuumba. Sasa kuna tabia nyingine ya kuumba ya kuumba ya kawaida sana. Hivi uliwahi kujua kwamba hata mwanamke huwezi kumpata bila kumuumba upya? Huwezi kumpata mwanamke bila kumuumba upya.
Yes, kwa sababu sisi ni waombaji. Na kama huko hapa vijana ambao hawajaoa hapa, nyosha mkono. Kama hujui kuumba upya, huowi. Kuumba upya maana yake nini? Yaani unaona yule dada. Unaweza kuona labda sasa nitolee mfano. Unaona labda masikio yake sio mazuri sana. Lakini naanzia hapo, masikio yako nikiyaona, yaani ni mazuri. Lakini huku ukijua kabisa ni haya masikio. Ningechukua, ningekuwa na uwezo wa kuchukua ya Esther pia ukae hapo ingekuwa nzuri, lakini unaanza na hayo hayo. Masikio yako ni mazuri nikiyaona. Yaani midomo yako nikiona ndo nachanganyikiwa kabisa. Sasa hapa mnaosemaga wanaume ni waongo. Sasa nitawafundisha kitu. Sasa wanawake wanalalamika wanawake ni waongo. Wanaume ni waongo. Sasa ndivyo tulivyo. Kuna tabia zingine ni nature, ni natural, na tukiziacha mambo hayawezi kwenda. Sasa ndio hivi wewe nikwambie kwamba nakupenda lakini haya masikio ni mabaya. Nikwambie yaani nakupenda sana, yasingekuwa hayo masikio. Au hata sio kwamba nimesema nakuacha, nakupenda lakini hayo masikio nitakubeba hivyo, nitayavumilia. Tuone kama utakuja. Akina mama, nani yuko tayari atakubali? Yaani nimwambie nakupenda lakini masikio yako ni mabaya, ila nitavumilia hivyo hivyo. Nani yuko tayari? Lakini yeye mwenyewe ni kweli anajijua. Na anajijua kwamba masikio yangu bana ndivyo yalivyo yalivyo. Na akaona wenzie hata shepu wao wana namba zao za shepu, sawa? Kuna 7 sijui 15 sijui, na anajijua kabisa yeye ni namba 13. Anajua shepu iliyoko kwenye soko ni namba 25. Sasa na anajijua kabisa. Sasa ole wako umwambie kwamba umwambie ukweli amuelewane. Sasa akina mama mliopa, mbona mengine tukisema uongo mnafurahia alafu mengine hamyataki? Sasa tukubaliane tu kwamba ndivyo tulivyo. Au wangapi? Dada, ukiambiwa kwamba kama ninavyosema hivi, yaani nakupenda, niko tayari kukuoa, ila haya masikio nitavumilia tu, kweli sio mazuri. Si nimesema ukweli? Si nimesema ukweli? Msema kweli mpenzi wa Mungu. Si nimesema ukweli? Sasa basi hata siku nikikwambia hivi, nikwambia nina ghorofa, kumbe sina. Kumbe sina. Tuvumiliane sasa. Tuvumiliane. Siku nikisema ghorofa hali. Na kuna watu wengine mimi nakwambia, wangapi wakina mama wangapi wameolewa? Ni mashahidi wasingedanganywa mpaka leo hivi wangekuwa single. Mimi nakwambia wangekuwa wanasumbua kwa maombi hapa. Na watu wengine wanasumbua kwa maombi kwa sababu hajapatikana bingwa. Bingwa wa kuzungumza vizuri. Akamuumba upya, alafu na vingine visivyoonekana akaviumba pia. Akaliumba gorofa kumbe alipo. Sasa ashukuru Mungu. Juzi hapa nilikuwa naongea na mke wangu, nikawa namwambia, nikawa tunaongea, tunazungumza, tunataniana. Akanikumbusha sema ulinidanganya kitu fulani. Nikasema sikukudanganya. Sikukudanganya. Na kile kitu kweli nimwambia hakipo mpaka leo. Tuna miaka 10 na ngapi, mtoto karibu 18 sasa hivi. Mtoto wangu wa kwanza kamaliza form 4. Hakipo mpaka leo. Nikamwambia sikukudanganya. Nilikwambia nikikuoa, sio? Nilikuoa sikukuoa. Ningekwambia ukanikubalia hapo nikakuchezea nikakuacha. Hapo ingekuwa nini? Ingekuwa tatizo, lakini nilikuoa. Kwa ile pale wala ilikuwa ni promise. Hivi wewe uliwahi kumsikia hata Mungu? Tumesema tunafanana na Mungu. Mungu akawaambia wana wa Israeli nawapeleka kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Angewaambia tu ukweli kwamba huko jangwani kuna kuishiwa, mtalala njaa, asingeondoka mtu. Wangekuwepo Misri mpaka leo. Akamwambia tunaenda kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Tunaondoka. Tunaondoka. Yakaanza kuandamana. Wanaongeza adhabu.
Amesema Mungu amepromise nchi ya maziwa na asali. Hakunaga koki iliyowahi kutoa maziwa na asali mpaka leo nchi ya Kanaani. Nenda katafuta. Mpaka leo. Walipofika kule wakaikuta ardhi waanze kuilima. Hapo wakilima wafuge mizinga ya nyuki ndio. Na wewe kama uko hapa ulidanganywa kwamba kuna gorofa, gorofa ilikuwa kwenye kichwa. Kwa sababu yeye ni Mungu. Hata sura ya kwanza mtumishi alikuwa anasema, tusema tulikuwa tunamsikiliza nani? Anasema sura ya kwanza sema na tufanye mtu. Alafu mtu mwenyewe hayupo. Sura ya pili ndio akatengeneza sasa udongo akapulizia roho ndani. Sasa ile maana yake ilikuwa ni sura ya kwanza. Ilikuwa ni sura ya kwanza. Nina gorofa. Sasa kukusanya udongo ili mtengeneze sasa mnayejenga. Yaani kikubwa wewe danganya uongo wote, ila akikuoa mshukuru Mungu kwa sababu ni mwanaume. Amen. Sasa sikufundishi wewe uongo uliyepo hapa. Mimi najua wewe umeshapona. Uko vitu vingi sana umeshapona. Lakini kuna vitu vingine, kwa mfano, mwanamke siku zote anatakaga majibu. Ukitaka mwende sawa, mpe majibu. Mpe majibu. Na kuna wakati mwingine mpe majibu yanayotia moyo. Tunafanya nini hali? Hamna shida, mambo yatabadilika hivi karibuni. Ndio ninachotaka. Nyamaza, usijibu uone. Utamkosa sasa hivi. Ndio maana mabingwa wa kuumba kwa mabingwa ndio wanaokaaga na wanawake. Mabingwa tu wa kuumba, mtu anatengeneza maneno mazuri kila siku, ana neno jipya, ana neno linalofariji. Aliwahi kuimba mwanamke mmoja, sijui anaitwa Alicia Keys yule, anasema I love the way you lie, I love the way you lie. Yaani mwanamke amefika mahali akasema, ah, yanafurahia tu unavyojidanganya, ya namna unavyotengeneza uongo wako na ufurahia. Sasa hii sikufundishi kwamba useme uongo, kuna ubunifu tuseme, ni tabia kama ya asili kwamba unapotoa majibu, kuna majibu yanayoambatana na ahadi. Mimi najua wewe sio mpagani. Ninapokuambia hivi inaeleweka vizuri sana kwamba huwezi sasa kuanza uongo. Kwanza tafsiri ya uongo ni kuzungumza kitu ambacho si cha kweli kwa hila au kwa nia ya kumwangamiza mtu fulani, kwa nia ya kumharibia mtu fulani. Lakini vitu vingine ambavyo havina nia mbaya, havina nia mbaya ndani yake, havina hila. Inaweza tu ikawa mbinu ya kufikisha kitu fulani, kwamba kama msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi leo hii mtu akakutafuta kupige na panga na namuona kabisa ameshika panga, alafu niseme huko humu ndani, msema kweli mpenzi wa Mungu yuko humo ndani, wewe. Alafu naogopa kusema huyu jamaa hayupo, naogopa kutenda dhambi. Hapana, hapana. Sasa vitu kama hivyo, kuna tabia za asili zipo tu kwa mwanaume, hasa kwa habari. Mungu lengo lake sio kumdanganya Mwisraeli, ni kumfanya atoke pale mahali, atoke Misri. Kuna nchi ya maziwa na asali ipo. Yaani, na hakusema kwamba, hakusema cottage. Siku hizi mnatulazimisha sana wahubiri, kila tukisema pokea Bwana anakwenda kufanya kitu, mnatulazimisha tuseme, alafu mnaanza kuuliza anapataje? No, kwenye jukwaa usije ukaniuliza. Kwenye jukwaa usije ukaniuliza. Madeni yanakwenda kulipwa kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yatalipwa, usiniulize ni lini. Yatalipwa. Bwana anakwenda kukuinua, waliokucheka watakuja kukupigia magoti. Yaani, na mengine mengi, usiniulize nikishuka akina nani watakuja kunipigia magoti. Utakuwa kufuru injili, utakuwa mkufuru mwanaume mwenye asili ya wanaume. Haleluya, haleluya. Tikisa mwenzako, mwambie mwanaume vipi? Sasa anakushinda mwanamke yuko na stress huko nyumbani. Sasa naongea na mtu hapo, mke wake ana stress sijui wiki ngapi. Ameshindwa hata ubunifu wa maneno mawili tu, ninunua hata pipi kapi tu pipi tu tumeandika kalavu hivi. Tumepika kashepu ka kalavu na maneno mazuri. Ahadi kibao, kamuumbe upya. Hicho ndio kilichokushinda, ukamuumbe upya. Hawa watu wanahitaji kuumbwa upya kila siku. Sasa wewe kajifanya ulishamaliza, utakula ulikopeleka mboga. Wenzio tunaomba kila siku. Umeona amekaa kaa tunasema yani Ameenda tu kusuka nywele, hata mtindo ibaya tu, amekosewa hata kusuka. Ambia ulivyopendeza. Kuna kitu nakitafuta. Umependeza kweli. Vitu vingine hata hivi ni vibaya kabisa, vibovu, lakini ili siku iende, umependeza mke wangu. Vizuri sana. Vizuri sana. Tunaumba. Unaumba upya. Mimi nakwambia kamuumbe upya mwanamke. Mungu amekupa mamlaka, amekupa nguvu ya kuumba upya. Hajakushinda huyo. Yupo Mungu mbunifu aliyewatoa wana wa Israeli kule kwa Farao, wakaanza kuandamana wenyewe. Ndio maana mwanamke akimuumba migoma anaanzisha mwenyewe kule kwao. Sema wewe sijui ukoo sijui mwenyewe umemuumba upya, umemtengeneza. Sasa unashangaa wewe tu ulipomwambia kwamba nampenda ni mzuri, nafikiri kwamba yale maneno ni kwa kwenye nani tu. Ya kwenye unapomchumbia tu. Shauri yako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Waumbaji wako wapi mahali hapa? Waumbaji wako wapi? Hebu jipigie makofi na mpigie makofi. Lazima tujifunze kuwa muumbaji. Namba mbili, sifa ya pili, tabia ya pili ya Mungu ndani ya mwanaume. Sijui Kiswahili poje. Najua na mimi bana. Yaani msije mkanikamata hapo mbele. Sijasoma Yesu tukaniendeleza. Nili graduate form 1. Sasa hii ni mimi tu. Sije kafundisha mtoto, mimi ndio ni graduate form 1. Provision. Sio kwamba nasema uongo, ni kweli mimi elimu yangu niliishia form 1 tu. Provision, provision kwa Kiswahili sijui tuweke Kiswahili gani? Provision, to provide. Huduma. Huduma sijui utoaji, yes. Utoaji, huduma limekaa kama katikati kati ya kuhudumia na utoaji. Provision, to provide. God is a provider. God is a main provider. Yaani sifa kubwa ya Mungu ni provider. Sasa hii sifa pia mrithi wa kwanza ni mwanaume. Mwanaume lazima awe provider. Whatever the case, lazima uwe provider. Ndio maana kuna wanaume wengi tu majizi anapendwa kuliko wastaarabu. Likiiba huwa lina provide. Likiiba tu linaleta nyumbani, linaleta chakula, linahakikisha mwanaume mrembo kabisa, amejipodoa, nywele hizo, nguo anavaa, kiatu anapiga. Huyo atapendwa kuliko mstaarabu. Naenda kanisani kila siku, lakini you can't provide. Mwanaume ni provider. Mwanaume ni provider by nature. Kwa sababu gani? Tunafanana na Mungu. Usije ukamlaumu mwanamke. Mwanamke hana uwezo huo by nature. Huna hela. Yaani wewe lalamika au lalamikavyo, lakini ni vitu vya asili. Huna hela, ulikuwa swala, ulikuwa unamhudumia lakini ukafilisika. Sasa hivi ana hela, anaringa. Ni sahihi, sio vizuri. Mwanamke uliopo hapa si jambo zuri, lakini ni nature. Yani nature inagoma, huwezi kupambana na nature, huwezi kushindana na nature kakaangu. Nature inagoma kwamba mwanaume ndio provider. Kwa hiyo mwanamke anapopanda pale juu akaanza provide kwa ajili ya kwako mwenyewe, kuna vitu vinamzidia vya asili, sio kwamba na tabia mbaya. Yes, tutafundishana hapa kama vile nilivyotoka kufundisha kwamba by nature mwanaume anaweza ka create hata kitu, hata uongo ili kutengeneza kitu fulani. Vivyo hivyo hata mwanamke hana uwezo, yani by nature kwamba akae yeye yuko juu, yani ana provide more than you. No, huwa haiendi. Hata kama anafanya hivyo atavumilia tu, anavumilia tu kule ndani. Si maumbile, yani maumbile yanakataa, ni maumbile yanakataa, sio kwamba anadharau. Ndio maana wajanja, hata kama unatoa pesa, unafanya nini, unaomba, unanena kwa lugha, ninaporudi nyumbani huwa najitahidi niwe na kitu hata cha mkononi. Sawa, naacha hela na nini cha mkononi, unaweka, unatoa matunda na nini. Kuna siku watoto wangu, ile begi ni kubwa sana, lina vitabu tu vingapi ambavyo Mungu amenisaidia nimeandika na Biblia, ningeweza kuchukua kabegi kadogo, lakini watoto hawataki, wanatakaga nibebe ile begi. Kwa nini?
Wanajua kuna vitu, kwa sababu nikifika nalo tu pale nyumbani, cha kwanza wanafungua, wanajua kunaweza kuwa na matunda, unaweza kuwa na nyama, unaweza kuwa na kitu fulani, kwa sababu ni nani? Ni baba. Ni baba. I'm a provider. I'm a provider. Haitakuja kubadilika hata siku moja. Ndio maana Efeso sura ya 4 mstari wa 6. Efeso sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi. Anasema yeye ni Mungu Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Mungu Baba wa wote. Yaani baba kwa baba lazima uwe juu tu. Anaye katika yote na ndani ya yote. Yaani provision kwamba watu wamekula nini. Na kuna watu hawafuatiliaji. Hawafuatiliaji hata kufuatilia kwamba watoto wameishije. Yaani hata huyo mwanamke ulimpa kweli, lakini lazima kuna wakati mwingine umekula umeshiba. Umekula umeshiba. Provider. Provider. Hata uwe uchumi wewe unapata shilingi 5,000, yeye anapata milioni. Katika hiyo 5,000 hiyo hiyo jitahidi kuprovide. Jitahidi kuprovide. Nunua hata sidiria zipo za shilingi 3,000. Nunua, peleka. Tena huko kwenye nguo za ndani ndo kabisa. Yaani ajinunulie yeye mwenyewe, hawapendaki kabisa. Kama una mke kwa wenye wake sasa. Sasa wewe kijana usije kaanza kupeleka zawadi wakati hujamchumbia wala nini. No. Una mke tena hizo ndo kabisa. Hawapendaki kisaikolojia, yaani anavumilia tu. Siku ukianza kusema kwamba niachie mimi hiki kitengo nitakuwa nakiendesha mimi. Sasa tunapofundishana hivi, vingine tukafanye tu, ubadilike tu. Ubadilike tu angalau fresh tena ndo kabisa umemuumba upya. Wale ambao hawafanyaji, yaani ukienda kufanya umemuumba upya. Naambia kabisa nimekuletea leo. Na hazitoshaki wewe hata sio 50. Wao hazitoshaki. Hata sisi hata 3 4. Sawa, wao hazitoshaki. Wewe nenda kamnunulia, afu naambia kuanzia leo sitaki ununue, nataka niwe nanunua mimi. Atakutazama asema yes, nina mwanaume. Zinakosa shilingi ngapi? Kidogo tu. Vitu vingine. Sijui. Sasa nitoka mwanzoni pale nimesema kwamba kitu kinaitwa taasisi. Taasisi. Naomba vijana, unataka upako wa kupata mke mwema, jitahidi. Yaani hata ukikaa katikati tu kuna kina dada wamekuzunguka. Jaribu hata kuwapa nini, unaona kitu unaambia chukua hata shilingi 1000 nenda kanywe soda. You are a provider. Manake mahali alipo mwanaume automatically kuna shida zinatakiwa zitatulike kwa sababu yupo mwanaume. Yes. Na usidimandi chochote, usiombe namba ya simu, mtu nunulie soda afu mwache, kwa sababu ni mwanaume. Mungu akitazama anasema yes, huyu hapa, this is a real man. Sasa amesha qualify, huyu ni mwanaume. Hata nikimwamini, nikimpa binti yangu anaweza kumkea. Sasa hata kitu, hata mwanamke mmoja ajua kusema asante, alafu unasema mwanaume, mwanaume unampeleka wapi binti ya watu? Fanya mazoezi. Hali kadhalika wanawake wanaambia, unapita tu binti nakwambia hata kusalimia asalimii, ajali si nini, unatuona wazee, okay sawa, utakula ulikopeleka bongo. Nimekwambia kitu kinaitwa taasisi, sawa. Heshimu taasisi, itakuheshimu. Taasisi ya wanaume, taasisi ya wanaume. Unafika mahali wanaume wanakombe, wanafanya kazi, wamechafuka, wanajenga. Habari za kazi kina kaka, poleni sana na kazi. Wow, wanaume wanasema kweli tumepewa. Kuna mwanaume pale anapona anasema da, natamani nipate mwanamke wa kuniambia hii sauti kila wakati. Anaanza kuona umuhimu wa wanaume. Unajua watu tunatibiana jamani. Taasisi Mungu alivyotuumba, kila kitu kina umuhimu wake kwa mtu. Mwanaume unapomsaidia mwanamke ana kitu fulani, au unamsaidia, unamponya hata maumivu ya ndani. Yule yule ndo aliambiwa wanaume wote wanafanana na mbwa, lakini ukibehave the way, ukimpa ukarimu, Atapona, sio lazima uje umwombee. Ataanza kufikiria kuna mabadiliko fulani ndani ya moyo. Sema lakini wanaume hawa, mbona huyu mwanaume mzuri sana. Inawezekana ile taarifa niliyokuwa nayo muda sio ya kweli, inawalakini. Tumsifu Yesu Kristo. Taasisi, heshimu sana taasisi. Na katika kuheshimu taasisi hainaga cha uzee, utoto wala nini. Kamuulize Rebeka. Rebeka alimheshimu yule mzee aliyetumwa na Ibrahimu. Alikuwa ni mzee, umri umeenda, na alikuwa hajui kwamba kuna kijana. Ni Mwanzo sura ya 24. Napenda sana kuwafundisha wadada. Alimheshimu yule mwanaume. Angalia alichokifanya, anasema kwamba yule mzee akasema, niko hapa kwenye kisima, mdada nitakaye muomba maji halafu anipe ninywe, halafu aseme mwenyewe nitawanywesha na ngamia wako, huyo ndio atakuwa mke. Kwa nini? Kwa sababu ya ukarimu. Anafanya kitu bila kuomba. Sijui kama ule mtihani kama wadada wa kipindi hiki wamefanikiwa. Ngamia walikuwa wangapi? Ngamia walikuwa wangapi? 20. Walikuwa 20. Yes. Yule afu yule jamaa alichokifanya, aliona kisima hiki hapa, alafu yule binti akaja kuchota maji hapa, alafu akaanza kuondoka, ndo akamuita akiwa mbali, dada, naomba maji ya kunywa. Ungekuwa wewe. Alikuwa hapa, ameondoka, ameenda kuomba akiwa kule. Alafu hata aliporudi akampa akanywa, alafu akasema, yaani ile kwamba ni baba mengine bwana, nilikuwa pale hiyo hapa. Asema nitaonyesha na ngamia wako. Ngamia mmoja na kunywaga lita 100. Sawa? Sasa wale walikuwa ngamia 20. Piga hesabu, hakuna mtu anaweza, kwa mwanamke sidhani kama anaweza kubeba zaidi ya mtungi wa lita 20. Piga hesabu, alirudia mara ngapi? Bure hajaomba. Simtech. Yes. Wife material. Yes. Yaani automatically ile jamaa unaenda kasome, yaani unasoma unasikiliza. Jamaa lilianza hata kunena kwa lugha ya katarabakari. Rika sekete rika baba. Masheterebo, nenda kaangalia na kumshukuru Mungu, ee Bwana, umerahisisha kazi yangu. Kazi ya kutafuta mke imekuwa rahisi kabisa. Riba sekete rikota tarabakari. Nena kwa lugha pale na mtukuza Mungu. Dada anaendelea kurudia tu. Anachota maji, anachota. Hiyo. Sijui. Mwambie mwenzako utakula ulikopeleka mboga. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanaume ni provider na ni sifa ya Mungu. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28, Mtume Paulo anasema ndani yake Yesu, na maana yake ndani yake Mungu, anasema ndani yake tunakula, tunakwenda na tuna uhai wetu. Maana sasa kama ni tabia ya Mungu inafanana na mwanaume, maana yake inatakiwa tuseme hivi, ndani ya huyu mwanaume tunakula, tunaishi, tunakwenda na tuna uhai wetu, kwa sababu ni mwanaume. Maana lazima kama mwanaume unamwakilisha Mungu, lazima watu wawe na uwezo wa kusema kama ni watoto, kama ni kina dada, kama ni mke, ndani yake Ivani tunakula, ndani yake Ivani tunavaa, ndani yake Ivani tunakwenda, tumevaa viatu, manake tunakwenda namna hii kwa kulinga. Ndani yake Ivani na tuna uhai wetu. Kuna maisha kwa Ivani. Kwa nini kuna maisha kwa Ivani? Anamwakilisha Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni provider, ana provide. Tukimwomba Mungu majibu yanapitiaga kwa nani? Kwa Ivani ambaye ana vinasaba vyake, ana DNA zake. Haleluya. Nataka nikwambie kitu. Wanawake by nature walivyoumbwa hawana uwezo wa kumuona Mungu bila mwanaume mzuri kuwa karibu naye, unless amekuja kwa Yesu. Sasa ni kama vile amekata rufaa kwamba sasa hawa wawakilishi wako nimeshindwa, sasa nakuja kwako mwenyewe. Yes, unacheka ndivyo ilivyo. Wewe ulize watu kama watu wako hapa, kama amekaa hajaolewa kwa muda mrefu, amani amekuja kuipata alipokuja kwa Baba. Tukiimba ule wimbo, wewe ni Baba, wewe sasa aliye awashitaki waliomkwaza, wanaume wabaya waliomchezea moyo wake, aliye lakini wewe ni Baba, wewe ndio Baba.
Mwenye asili ya ubaba wote, alafu aachilie ubaba urutubishe moyo wa mwanamke, alafu anaanza kujisikia amani. Tumsifie Yesu Kristo. By nature, mwanamke hana uwezo wa kumwona Mungu. Ndio maana Biblia inaposema kwamba hiki kitu nitakizungumzia kwenye nani, kwenye kipengele cha kinachofuata. Acha niende tu moja kwa moja kipengele cha tatu, tabia ya tatu, upendo. Upendo. Mwanaume, tabia asili ya Mungu ni upendo. Upendo. Bila kujali. Kweli kuna upendo mwingine unautendaga dhambi, si ndio? Unaweza kupelekea kutenda dhambi, lakini ni upendo, ni tabia, nature ya Mungu. Upendo. Ndio maana Biblia inasema, enyi wana waume wapendeni wake zenu kama kulipenda kanisa, mpaka kulifia. Penda mpaka kufa. Wapendeni wake zenu. Mwana na Mungu. Manake una uwezo wewe mtu ambaye umeoa, una uwezo wa mwanamke mke wako kumkufuru, kumfanya mkufuru Mungu au amwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu anamuona Mungu. Usije kufikiri labda limeandikwa tu kidogo sana, wewe unafikiri kwamba ile yenye wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Ndio wanatii, lakini akishatii anakipata kile kinachopatikana kwa Kristo. Maana yake andiko lina confirm kabisa kwamba kumtii mwanaume ni sawa na kumtii Mungu mwenyewe. Maana yake Kristo na mwanaume wanafanana. Nasema kama kumtii Kristo, yani kama alivyo mwanaume ni mwakilishi wa Yesu. Sasa ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Tulikuwa na dada mmoja, tulikuwa tunafanya naye maombi kipindi fulani. Tunafanya maombi, tunafanya maombi, nikakuta amepotea. Ghafla amepotea. Sasa alikuwa anampenda Mungu kweli, kweli tukiingia kufanya maombi na yule dada, kwa kweli nilikuwa namuona Mungu. Uwepo wake nikaanza kuliona geni, kutokuwepo kwake nikaliona geni. Siku moja nikamfuata. Kufika kule analia. Analia. Nikamwambia nini? Anasema yani huyu mwanaume alichonifanya. Na mwanaume jamani likorofi kweli linatisha hata uraiani. Libabe hata kwa wanaume wenzake. Mlevi, alafu ngumi mkononi, bangi mtu. Akasema yani huyu mwanaume nini? Akasema amenikatalia, hataki nikanyage kwenye maombi. Hataki habari za Mungu, sijui kwenda kanisani hataki. Ameshanitukana matusi yote na makofi nimekula. Nikamtazama. Nikamtazama nikajisikia kucheka, nikaanza kucheka. Akasema mtumishi nanicheka. Usiombe akukute. Nikamwambia hamna. Najisikia amani ndani yangu. Nikamwambia dada. Sasa nikaanza kufikiria kule kuomba kote kule, Mungu kwa nini hajamtetea? Tukiingia kwenye maombi, nabii alikuwa anazitoa kirahisi sana. Mungu yupi anatoaga unabii na maombi mengi sana kupitia yeye yamejibiwa, lakini kwa huyu mwanaume. Nikamwambia dada, lakini hebu tumuulize Mungu anasemaje? Anasemaje? Nikachukua andiko hilo hilo, anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Nikamwambia dada, kwa hiyo huyu mwanaume silifunga naye ndoa ndio. Kwa hiyo kama Biblia inasema mtii kama kumtii Kristo, maana yake yeye ni Kristo, si ndio? Sasa akaanza kusema kama vile watu wengi walivyozoea hapa wanapachikaga neno kwenye Biblia inategemeana. Ukimwambia samehe anasema lakini inategemeana. Wakati Biblia haijaandika hivyo. Asema lakini inategemeana. Nikamwambia hapana, haitegemeani. Mbona hapa haijaandika inategemeana? Kwa hiyo haitegemeani, sio? Tunalikiri neno la Mungu ndio kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Maana yake mume wako na wanafanana na Yesu. Sijui, nikasema unajua. Na kuanzia leo utajua. Nikamwambia kwa hiyo sasa tunafanyaje? Twende tukamshukuru Mungu kwa sababu yeye mwenyewe amekukatalia kwenda kwenye maombi. Twende tukamshukuru Mungu kama ni yeye aliyeliachilia ile andiko. Tunakwenda kumshukuru, sisi hatujui chochote, tunaliamini neno, maana yake ni yeye mwenyewe, maadamu amejicommit kwamba wanaume aheshimiwe kama yeye mwenyewe, maana yake hapa ni yeye mwenyewe, hatuelewi kitu. Tujitoe ufahamu, tumwambie ni yeye aliyekataa na ni yeye anayekupigaga. Ni yeye ambaye wanarudi saa 8 usiku. Ni yeye ambaye wanavuta bangi.
Akanitazama, akawa anataka kuniambukiza spirit fulani kama nijione na kufuru. Nikasema hapana, hapa. Nikamwambia tunaenda kumshukuru. Tukaanza kumshukuru Mungu. Mwanzo nilijua kabisa mwanzoni kwamba alikuwa ashukuru, alikuwa analalamika. Nikasema pote ya habari, twende tu, maombi ni maombi. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Tukaomba, tukaomba. Malalamiko yakaisha, machozi yote, sijui mwanzoni alikuwa anatukana matusi, mimi sijui ndani ya nafsi yake. Lakini mwisho wa siku uchungu wote ukaondoka, akaanza kushukuru, baadaye akajaa nguvu, akaanza kunena kwa lugha. Tukanena pale, tukanena kwa lugha, tukanena kwa lugha, akajaza fulani, kaacha hivyo, anacheka vicheko, nikakuta ile hali haikati, nikaondoka. Nikamwacha pale pale, nikasema maana yuko nyumbani kwake, Roho Mtakatifu atakontrol mwenyewe. Nikamwacha. Zikapita siku 5, jamaa alirudi analia, Mama Deo niombee na kufa, Mama Deo niombee na kufa, Mama Deo niombee na kufa. Nini mume wangu? Mama Deo niombee na kufa, nakufa, nakufa, nini nakufa? Akasema, nikabandika mikono kichwani, nikaomba ndani ya dakika 3 Baba Deo akawa mzima. Akawa mzima, akasema, oh, nilikuwa nakufa mimi. Nini? Asema, yani nilikuwa naona watu wananiita kabisa. Wananiita afu kichwani nilikuwa naona kama kuna mavitu mavyuma yamepachikwa. Yaani nilikuwa ni shida, nilikuwa nakufa yani kwa kifupi. Kwa sababu nilikuwa naona watu wananiita na kaburi nilikuwa naliona. Baada ya pale, baada kesho yake akamwambia, hivi Mama Deo, mbona siku hizi huendi kwenye maombi? Si ulinikatalia wewe? Si ulinikatalia wewe? Akasema, mimi nilikukatalia, niliwahi kukatalia mimi kwenye maombi? Mimi? Akasema ndio ni wewe. Baada ya siku kadhaa akasema, hivi huko kwenye maombi wanaendaga wanaume, wanakuwepo wanaume? Akasema ndio wapo. Naye akaanza kwenda. Mpaka leo naozungumza Baba Deo ni mtumishi, anamtumikia Mungu. Shida ni kwamba kesi ya mwanaume unataka uibebe wakati akina mama mnanielewa, unataka uibebe, mtu amejifananisha na Yesu, wewe hata wewe ujali hivi, uone anatisha huyu mtu, utamweza wewe? Humwezi. Unamrudishia yeye mwenyewe rafiki yake mwenye vinasaba vyake. Ndio maana uko mwanaume mahali hapa, weka connection na aliyeweka vinasaba ndani yako, utakuwa mwanaume wa kweli popote pale. Kila udhaifu unaojiona kwamba performance yangu naona haipo, tengeneza cheni ya maombi. Maombi, mwanaume hata pale nyumbani, wewe ndio askofu, wewe ndio paroko, yaani maombi yote wewe ndio kuhani. Mwanaume asiyeomba, mimi nakwambia ni matatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo, upendo. Sasa angalia hata nini? Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Ili neno wote tunalifahamu, sio? Wangapi wanalifahamu hili neno? Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Ningekuuliza una nini ungesema, lakini sasa tatizo hujakariri kifungu. Unalifahamu vizuri sana. Inasema waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 7. Nani yuko pale? Ngoja nisome. Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya upendo, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Cha kwanza sema kaeni naye kwa akili. Hilo najua wote wao mnalitafakari sana. Kaeni na wake zenu kwa akili. Lakini anachokiongeza hapa anasema na kumpa heshima. Na kumpa heshima. Maana yake nini? Heshima ya mwanamke umeibeba wewe kupitia nini? Upendo. Kumpa heshima. Yaani mwanamke sijui sasa niwekaje. Yaani the way unavyomdefine, kama una uwezo wa kumuumba na akapokea taarifa mpya, hata taarifa za heshima unaweza kumheshimisha. Upendo. Sasa si watoto, si wanawake, hata watoto. Heshima. Kaeni na wanawake wenu kwa akili, huku mkiwapa heshima. Upendo. Upendo. Nataka nikwambie, sijui nilizungumzaje ili unielewe. Hivi uliwahi kuona hata kwenye familia mama mtu mzima Lakini akiwa na katoto ka kiume hata kadogo tu. Sasa hii inanichekeshaga sometimes. Anaweza hata kakikosea na katandika hata fimbo. Lakini uwepo wake ili mradi kanaitwa kama mwanaume, ana amani tosha. Anaiona security. Yaani kwenye moyo wake anaiona security fulani hivi. Hakawezi, yani anajua hakana nguvu, lakini moyo wake unaona una amani akiwepo nani? Mwanaume. Sasa bahati mbaya hawa watu, sisi watu waombaji ndio tumekuwa walaluaji. Hiyo ndio shida. Tumekuwa walaluaji wa mioyo. Tunawakatisha tamaa. Nataka nikwambie, yani mimi hasa eneo la watoto nilianza kujifunza sana watoto. Toto, yaani napenda niwajenge wao najiamini sana. Heshima. Kakusema kwamba baba amesema, very important, ni muhimu sana. Usije ukaipoteze. Na hii hapa huwa nafundisha pia, huwa inashirikishwa hata na mwanamke. Anaweza kaitengeneza heshima ya baba ikaendelea kuwepo kwa watoto. Huwezi kumwambia watoto akikukwaza tu, sijui anatokaga na mwanamke fulani, umesikia, unawaambia baba yenu siku hizi sijui nini, alafu huyo huyo baadaye aseme nakuja kumwambia baba yako. Umeshapoteza heshima yake. Maana ndio maana siku hizi mimi nakwambia hata tabia vijana mashoga wanatengenezwa kupitia tabia za wazazi. Mwanamke anapawa katika eneo fulani, anamdhalilisha tu mwanaume, anamsema vibaya mbele ya watoto. Sasa psychologically watoto wanaanza kusema I want to be like mama, nataka kuwa kama mama, kwa sababu mama ndo anamtiaga kibesi pale nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri kuwa kama mama. Baba mwenyewe yupo tu, tena na maneno juu. Wanaume watu wa ajabu kabisa, wanaume matakataka tu, wanaume wote kama mbwa na katoto ka kiume kako pale, kanajisikia nani, kanajisikia dhaifu. Ni vizuri kuwa mwanamke. Taarifa inaanza kuingia kichwani, hawafurahii tena watoto kuitwa wanaume, lakini mwanaume anakuja na kupiga mkwala, dada umeolewa, Anakuja na kupiga mkwala mbele ya watoto. Tulia, heshimu, naambie sawa baba, si mtaenda chumbani, si mtaenda chumbani huko ndo mtamalizana. Lakini pale sebuleni naambia sawa baba, nimekuelewa. Kuna kitoto cha kiume pale kinasema yes, I'm proud to be a man. Kinaanza kujaa huko ndani, kinaanza kujaa kwamba sikumbe kuwa mwanaume na kuwa na sauti kama hii, anaanza kufeel yes, hitaji kuwa mwanaume, kanajaa huko ndani. Ndio maana tabia zetu za zamani, watoto wa kiume tulikuwa tunapenda hata machungani, tafuta dume dume la ng'ombe, pambanisha. Yaani anapopambana na ng'ombe anapambana, au sisi tunaona ndio fahari. Sijui wangapi wamechunga. Yaani sometimes nakutana kundi A, labda hata kijiji kimoja na kijiji cha pili, anatafuta ng'ombe bingwa. Yaani sisi spirit yetu ni nini? Kuona mapambano minyukano ile ki. Tafuta kondoo fulani, kondoo kutoka kijiji A mtaa A na wao watafute kondoo lao, alafu naweka uwanja, alafu naanza kushangilia ki. Kwa sababu nini? Spirit ya wanaume, tuko wanaume ndio yani ndio vitu vyetu, passion zetu. Sasa una mume wako toka hapa, nenda bure kabisa. Sasa tuharibie watoto wetu wa kiume, acha kuharibu jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Naongea na mwanaume hapa. Naongea na mwanaume hapa. Hebu amtukuze Mungu, mwambie asante Mungu kwa sababu mimi ni mwanaume. Asante Mungu, asante Mungu. Asante Mungu. Yes. Tunahitaji. Sasa sina nani hapa. Niazime nani niazime simu. Okay, zimebaki dakika ngapi? Ah, asante. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nipo gorofani bwana. Mara nani? Aliwahi kuhubiri. Paulo aliwahi kuhubiri gorofani. Au Biblia anasema walikutana tu kumega mkate. Yeye akahubiri toka asubuhi mpaka usiku. Kakijana mmoja akakasinzia kakaanguka gorofani. Akashuka kakaponya, akapandisha ndio akaendelea kuhubiri. Akageuza kwa mkesha mpaka asubuhi. Gorofani kuzuri bwana. Haleluya. Wanaume. Vitu hivi viwili vitatu vinaweza vikakutosha. Kesho tutaendelea na kitu kingine.
Na naamini tutapata muda mwingi sana wa kuomba. Tutahitaji, kuna tutajifunza sauti ya mwisho kwa mwanaume, lakini pia mwanaume kama tabia ya Mungu huwa anajibu maombi. Yes, kama Mungu ambavyo anajibu maombi, na mwanaume pia huwa anajibu maombi. Hii tutazungumzia namna ambayo na Mungu naamini atatupa vitu vingine vizuri, tutapata muda mwingi sana wa kuomba. Tunatamani kuwa wanaume bora kabisa, na Mungu atupe hivi vitu, ni haki yetu kabisa. Kwa sababu tumezaliwa wanaume, hivi vitu ni haki yetu. Tuna haki ya kupewa spirit ya uumbaji, kuprovide. Tunaishi katika dunia ambayo ni kama vile inataka kutunyang'anya mamlaka fulani hivi kijanja, lakini hatutakubali kwa jina la Yesu Kristo. Sio kwamba atapambana na wanawake, tutapambana na hii spirit ambayo inataka kuwekwa kwenye ulimwengu wa roho. Na wanawake mtusaidie kupambana. Usije ukafurahia tu. Juzi hapa nimetangaza kitu, anasema wanawake wao wanalipwa. Wao wanalipwa sijui sijui walitaka kutamka ile tamko sijui iliweka vipi. Anasema wanawake waanze kulipwa mshahara, kulipwa sijui mafao akiishi na mwanaume. Yaani hii yote ili tu wanawake wasiolewe. Sasa wao hawajui. Kuna watu wanaipambania. Wanasema hey, shauri yako mwenyewe. Maisha sasa hivi yalivyobadilika, wanaume hawataki kuoa. Sasa ikitangaza kwamba nalipa mshahara, nani? Mimi nakwambia nani akuoe? Nani akuoe? Wewe. Mimi nakwambia ukweli, hii ni vita kubwa, tuko katika vita kubwa sana ya dunia. Tunahitaji kupambana kweli, si jambo dogo. Tunapambana na ulimwengu ambao unatangaza vitu vya ajabu ajabu kabisa. Na by nature, manake mwanaume heshima yake inapoharibiwa, maana yake na Mungu heshima yake inamalizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mzigo mkubwa. Si tuombe kwa dakika kadhaa jamani. Au mnasemaje? Au tunachelewa sana? Na wengi sana huwa tunapenda sana kutunza muda, kulinda muda, hasa wakati wa kuondoka. Wakati wa kuja sio sana, ila wakati wa kuondoka huwa tuko makini sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hebu simama kwa miguu yako. Nataka si waimbaji, najua mnaweza mkatuimbia wimbo wewe ni baba. Yaani natamani uite baba mwenye asili ya ubaba akurutubishe ubaba. Sawa? Akurutubishe ubaba. Ni yeye mwenyewe mwenye asili ya ubaba wake. Sisi tuna copy tu na hatuwezi. Inawezekana wakati mwingine tunashindwa kuperform ipasavyo, tunashindwa kuwaza kama wanaume. Yes.
Baba, nakuita Baba, Baba, nakuita Baba, Baba yangu we, nakuita.
Mimba, naye atamzaa mtoto wa kiume, na ufalme wa kimungu utawekwa mabegani mwake, utakuwa mabegani mwake mfalme, sababu ni mtoto wa kiume. Kwa sababu ni mtoto wa kiume, ufalme, nguvu zitakuwa mabegani mwake, nguvu ziachiliwe mabegani mwake, nguvu ziachiliwe kwenye akili yake, nguvu ziachiliwe kwenye sauti ya maamuzi yake, nguvu kwenye maamuzi yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme. Yes, yes, yes. Sijui kama huwa wanatafakari maneno haya. Anasema ni Bwana wa mabwana. Manake ubwana wa kwanza unaonyeshwa kwa mabwana. Yes, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Hajawahi kusema ni mfalme wa malkia, ni mfalme wa wafalme. Nguvu za ufalme, nguvu za ufalme, upako wa kifalme. Riba shata rabasikata riba sekete kete bosikiti manda ramasakata rabakata maneleboseka. E Bwana, achilia nguvu, achilia nguvu ndani yake, achilia nguvu ndani ya mtu huyu, uwezo wa kifalme, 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 uwezo wa kifalme. Yes, yes, yes. Uwezo wa kifalme, uwezo wa kifalme, uwezo wa kifalme, uwezo wa kutawala. Maana yake uwezo wa kifalme, maana yake uwezo wa kutawala, kutawala ulimwengu wa roho na kutawala hata ulimwengu wa mwili. Ibashata raba sikatata. Yes, huwezi kuwa dhaifu tena, huwezi kuwa dhaifu tena, huwezi kuwa dhaifu tena, huwezi kuwa dhaifu tena, huwezi kuwa dhaifu tena. Uwezo wa kifalme, uwezo wa kifalme. Decision, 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 decision. Upako wa kufanya maamuzi, upako wa maamuzi, upako wa maamuzi. Ya basikata riba kata rabashata. Upendo wa kimungu, upendo wa kimungu, upendo wa kimungu, uwakilishi halisi wa Mungu. Yes, yes, yes. Asante Mungu mwenye mamlaka, ninalitukuza jina lako, ninakutukuza wewe Mungu. Mungu, asante kwa ajili ya hii nguvu unayoiachilia ndani yetu, mambo ya ajabu kabisa ambayo hatujawahi kuyatarajia. Mungu, tunakutukuza, tunakutukuza Mungu. Asante Mungu, asante Baba, ninalitukuza jina lako, ninakupa sifa e Mungu. Asante kwa ajili ya uweza wako, asante Bwana kwa ajili ya ubaba, Baba ambao sisi ni wawakilishi tu. E Bwana, usituache. Wakati mwingine tuliishi kwa kiburi, tukaamini kwamba hatukutegemei wewe, tukajiona tayari ni wanaume bila wewe. Tunarejea kwako e Bwana, kwako mwenye asili ya ubaba, na tunaahidi chochote kinachotushinda tutakuwa wepesi kurudi kwako e Bwana. Asante Mungu mwenye mamlaka. Basi katikati ya uwepo huo, wakati tunaandaa sadaka yako, nataka nikutangazie kitu hapa. Viongozi wameandaa bahasha. Nataka niseme kitu kimoja. Ibrahimu, Isaka na Yakobo, waliowahi kunisikiliza huwa napenda sana kuzungumza hili. Ilikuwa Mungu akisema nao kitu chochote chochote, wakigundua kwamba hiki kitu kina manufaa, walikuwa hawaondoki bila kutoa sadaka kwa mahali. Walikuwa na chinja. Yakobo ni sehemu moja tu, alipokuwa uhamishoni wanafukuzana na Esau kwa sababu alikuwa anatoka kwenye matatizo, hajatoka kwa amani. Mungu aliposema naye aliweka jiwe kwamba pesa sina, naweka jiwe tena, jiwe hakuacha hivi, akasema nitakaporudi hapa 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 Uliposema nami, ninapoweka jiwe hapa, nitakuja kukutolea zaka. Na ndio mahali sehemu ya kwanza kutamka zaka kwenye Biblia. Alikuwa hana hela. Mahali popote Mungu akisema naye. Sasa kama unaona Mungu amesema na wewe na hivi vitu, unajua kuna anointing anaiachilia ndani mwako. Kuna bahasha hapo. Amina. Kuna bahasha. Inawezekana umetoa juzi, umetoa jana, umetoa lini na kanisani umetoa. Watakatifu wa Mungu kila fursa inapotokea huwa wanatoa. Sawa? Hao watu niliokupa mfano hawakutoa mara moja. Kila Mungu akisema naye sadaka. Wao walikuwa wanachinja mbuzi, wanachinja ndama, wanachinja ng'ombe. Sasa sisi ng'ombe hatuna. Tuna pesa, sio? Huwezi kusema unaishi mjini afu una pesa. Sema labda unazo kidogo. Yes, hata mimi ninazo hapa, sijui na 10,000 na ngapi mfukoni. Nina hela. Ziko mfukoni. Hata ningekuwa na 2,000 ningesema nina hela. Hazifanani idadi lakini nina hela. Amina. Basi nyanyua sadaka yako ambayo natoa leo. Alafu natamani kuna wengine tukishatoka kusema wamfuate kiongozi wao wafuate. Natamani nizigawe mwenyewe na hizi bahasha au nishuhudie kwa macho yangu ili kuna mtu asije akapitwa na baraka. Basi nyosha mkono wako kwenye sadaka, na huwa anasema hata kama huna, nyosha mkono juu, ila ukunje vizuri ili tusijue kwamba wote tukunje hivi, ili asijulikane mtu ambaye hana na ambaye anayo. Ila nyosha unaotafutiaga hela. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kabisa. Ninaamini neno hili umesema nami, hata mimi ambaye nilikuwa nazungumza hapa, naamini neno umesema wewe, kwa hiyo hata mimi linanihusu na inahitaji kuperform kila wakati kama mwanaume. Asante Mungu, na akina dada wako mahali hapa, akina mama, naamini kwamba upako huu wataenda kuambukiza.